Na mtazamaji, aliyekuwa kiongozi wa chama cha Mungiki Mheshimiwa Maina Njenga siku ya leo alikuwa amefikishwa kotini ili kuendelea kusikiza kesi yake ambayo imekuwa kotini kwa muda mrefu, na ni kesi ambayo alikuwa ameshtakiwa kwa kuhusika na visa vya kuunganisha vijana ili wakaandamane wakati chama cha Azimio la Umoja kilikuwa kinafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na pia kuna kesi ingine ambayo ilikuwa inasemekana ya kwamba Maina Njenga alikuwa anamiliki silaha za vita, na hii kesi imekuwa kotini kwa muda mrefu, na siku ya leo amefika pale pamoja na mashahidi ambao walikuwa kwa upande wake, lakini cha kushangaza ni kwamba kuna mmoja baadhi ya wale mashahidi ambaye ameanguka siku ya leo na kuweza kupoteza fahamu huku akiendelea kutoa ushahidi kuhusiana na hii kesi ya Maina Njenga. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tuweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.